Achia. Uachie uchumi wake sasa hivi. Ninakung'oa kwa jina la Yesu Kristo. Uachie uchumi wake, uachie maisha yake. Ng'oka. Toka! Haraka! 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 Yes. Yes, nafsi yake iwe huru. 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 Iwe huru. Iwe huru. Iwe huru. Iwe huru. Iwe huru. Yes. Yes. In the name of Jesus. Unafanya kazi gani sasa hivi?
Ni fundi ujenzi.
Eh?
Fundi ujenzi.
Au unaionaje mikono yako?
Sioni chochote.
Huo ni chochote?
Ndio.
Ni hatari. Ngoja kwanza. Hebu nipe mikono yako, weka hapa. Hivi. Na huo tena. Na huo. Ninafungua mikono yake na hii nguvu ya chuma ulete itoweke kwake na iondoke kwake. Sasa hivi. Sasa hivi. Achia mikono yake. Achia mikono yake. Ndio. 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 Yes. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Anyanya mikono yako. Ninaona hasara. Unajua maana ya hasara?
Ndio. Nafahamu, ndio.
Ulikuwa unafanya kitu fulani kikawa kaleta hasara. Hasara. Mikono yako imejaa hasara.
Ni kweli.
Hiyo roho lazima kuikataa.
Ni mtaalamu wa ufundi, nafanya kazi nzuri na bora, lakini zinakuwa chache, inakuwa adimu sana kuzipata. Na wengi wananiahidi kazi lakini hawazitoki.
Ni fundi wa nini?
Ni mtaalamu wa ujenzi.
Ujenzi.
Naweza nikasema si fundi wa kawaida, ni mtaalamu wa ujenzi. Mtaalamu wa majengo.
Kwa hiyo ni engineer au una kipaji tu?
Yeah, ndio ni engineer.
Na ukifanya inakuwa na mgongano.
Naweza nikasema ndio.
Uandikishe fomu afu nione, sawa? Hata kesho nitakupa nafasi hiyo. Yesu, nyota yake ing'ae na awe huru kabisa. Amen. Nenda.